Aliyepata anaweza kufungua pamoja nami hiyo 20 na Samueli wa kwanza 22, 22:2, 22:2, Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, haleluya, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki moja, na kila mtu aliyekuwa na hali ya deni mbili, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao tatu, wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Hili ni kanisa, ni kama picha ya kanisa ambayo Daudi amepewa kulitunza, kulichunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo linapata kama watu 400. Daudi akawa kiongozi wao hapo. Daudi akawa jemedari wao. Lakini hao watu ambao Daudi anawaongoza ni watu ambao mioyoni mwao ni watu wenye dhiki. Haleluya. Ni watu wenye dhiki. Pata picha ya kanisa la watu karibia 400. Lakini ambao kiongozi wao ni Daudi. Na hawa watu ambao Daudi amepewa ili kundi kama jemedari wao, kila mtu aliyekuwa katika hiyo kundi alikuwa ni mtu mwenye dhiki, ni mtu aliyekuwa na deni, ni mtu aliyekuwa moyoni mwake amejaa uchungu. Ndio asilimia kubwa ya watu waliokuwa wamekusanyika katika hilo kundi la Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipata picha, ndio kanisa Daudi analiongoza, ndio kanisa hiyo mchungaji Chuku analiongoza na mchungaji Frenki. Asilimia 85 au 95 watu waliomo ndani ni watu wenye dhiki, ni watu wamejawa na madeni, ni watu ambao mioyoni yao imejaa uchungu, lakini wameokoka. Haleluya. Wanasema Bwana Yesu asifiwe. Na kiongozi wao ni Daudi, ndiyo jemedari wao. Wapata watu 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu ambao Daudi amepewa kuwafundisha, Daudi akaanza kuwafundisha kama kiongozi, kama jemedari. Daudi akaanza kuwaelekeza, akaanza kuwafundisha, akaanza kuwafundisha namna ya mkini huyu aliyekuwa na uchungu asiwe na uchungu tena, huyu aliye na madeni asiwe na madeni tena, huyu ambaye moyo wake umeinama ainuliwe kwa upya. Hili kundi ambalo limekuja kwake analiongoza, hizi shida zipate kutoka katikati yao. Daudi akawaongoza. Biblia inatuambia aliongoza kwa muda gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliwafundisha, akawekeza kwao namna ya kuwafundisha, namna ya kutoka hapo, namna watokeje, watoke kwenye huo uchungu, watoke kwenye hizo ziki. Wapendwa, Daudi akawafundisha kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya Daudi kuwafundisha watu hawa ambao tunawasoma hapa kwenye Samueli wa kwanza 22:2, tunaenda kuwapata kwenye Samueli wa pili 23:8. Ona picha ya watu tena. Samueli wa pili 23:8. Hapo kwanza walikuwa ni watu wenye uchungu, watu wenye dhiki, watu wenye madeni. Lakini Daudi anapewa kuwafundisha, anapewa kuwaongoza. Daudi hakukata nao tamaa, wala kuona hawafai. Akaona hawa watu niliopewa mbona ni wa namna hii, sina hata mmoja aliye msaada kwangu. Haleluya. Lakini Daudi alipambana pamoja nao. Tunaona anakuja kuwapata kwenye Samueli wa pili 23:8. Biblia inasema haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Haleluya. Haleluya. Mwanzo amepewa watu wenye uchungu, amepewa watu wenye dhiki, amepewa watu ambao hawana tumaini, watu waliochoka kimaisha, watu ambao hawajui kesho yao inakuwaje. Lakini Daudi alipowekeza kwao, ndio tunawapata kwenye Samueli wa pili 23:8. Biblia inasema haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Wametoka kwenye dhiki, sio wenye dhiki tena, sio wenye kukata tamaa tena. Hawa ndio mashujaa wa Daudi ambao hapo kwanza alipewa, wao kuonekana kama wana kitu ndani yao, wanaonekana ni watu waliochoka sana, ni watu ambao hawaeleweki, maisha yao hayaeleweki. Watu 400 sio kitu kidogo, kundi kubwa. Unapata picha ya kanisa la kwanza la Daudi, eh? Picha ya kanisa la kwanza la Daudi. Lakini Sijui anamtaja hapo Mhakomi, mkuu wa maakida huyo aliinua shoka lake juu ya watu 400 waliokuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mashujaa ambao wakafika mahali wakapambana, wakanyanyua mpaka silaha, wakapigana, lakini hapo nyuma ukipata picha yao watu ni kama vile wazanii. Haleluya! Ni kama vile wazanii, ni kama vile uone picha yao ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tujiulize mimi na wewe ambao tunachungwa hapa, kwa nini sisi maisha yetu hayabadiliki? Na kuna watu hapa tuna muda mrefu ndani yetu bado tumebaki na dhiki, bado tumebaki kuwa watu wenye kukata tamaa, bado tumekuwa tumefungwa kwenye makongo ya madeni. Tunafeli wapi? Mbona sisi hayabadiliki? Ifike mahali tusiitwe kwa majina hayo tena, tuitwe mashujaa ambao tunasema kwa ujasiri, tuseme hakika tulikuwa hivi, leo hatuko hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kwa naomba nikwambie, hakuna kitu ambacho kinaweza kikabaki kwenye hali yake. Tunaelewana? Yesu Kristo, ukisoma Yohana 3, leo utasoma kwa wakati wako, andika. Yohana 3:2-5. Biblia inasema tumezaliwa kwa Roho, si ndio? Tumezaliwa upya mara ya pili. Sasa tunapoishi huko kwenye kuzaliwa mara ya pili, alafu mbona maisha yetu hayabadiliki? Kuna kundi Daudi aliliongoza wapendwa, na alipopewa kuliongoza kweli ilikuwa ni kundi fulani kama vile kama tulivyolisoma, lakini mwisho wa siku hawako tena vile. Tujiulize mimi na wewe leo, tangu tumeokoka kwa miaka ulionayo, pata picha miaka uliokoka, una miwili, una mmoja, una sita, una nane, una minne, una mmoja. Je, tangu umeokoka, je, picha yako ni bado una sura ya kanisa la kwanza la Daudi? Ni mtu bado mwenye uchungu? Ni mtu bado mwenye dhiki? Ni mtu bado mwenye madeni? Ni mtu ambaye bado uelewi? Tunaelewana? Yaani ndani ya maisha yako haya ya wokovu unapata picha. Tangu nimeingia, je, bado nina sura ile ile? Haleluya. Kusudi la Mungu anapotukusanyisha watu na kila mtu hapa amekuja kwa la kwake. Tunaelewana? Mungu alipotukutanisha hapa, kusudi lake kubwa akutane na atutoe kwenye hayo machungu, atutoe kwenye hizo ziki, atutoe kwenye hiyo hali fulani ya kuonekana duni. Ndilo kusudi la Mungu. Na watumishi wa Mungu wamejaribu kutufundisha na kutuelekeza mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna fedha, mbona maisha yetu sisi hayabadiliki? Mbona hayabadiliki? Tumebaki na majina yetu tuliyoingia nayo yale yale tunakwenda nayo kwenye maisha ya wokovu, yale yale miaka 6 miaka 8, lakini tuna majina yale yale tuliyoanza nayo kwenye mkusanyiko la watu 400. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutakwenda kwa haraka, kwa dakika chache sana tutamalizia somo. Nitaruka vipengele vingi sana. Kwa nini hatubadiliki? Kwa nini hatubadiliki? Kipengele cha muhimu sana mwenyewe nataka nikirudi, lakini acha nikirudie kidogo. Ukiona kama kuna hali imekaa na wewe kwa miaka mingi, yaani tangu umeokoka, kama nilivyotangulia kusema, inazidi kutesa maisha yako. Uliingia nayo kwenye wokovu, lakini bado imeendelea kukaa na wewe hiyo hali. Jihoji sana na uanze kujicheki. Amen. Jihoji sana na uanze kujicheki. Maana sio kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na sio kusudi la Mungu kukuokoa na ukabaki hivyo. Amen. Sio kusudi la Mungu kukuokoa na ukabaki hivyo na dhiki yako, ukabaki hivyo na hiyo hali yako ambayo unajua nikikimbilia kwa Yesu hii hali inaondoka. Nikikimbilia kwa Yesu hii hali itaniachia. Nikikimbilia kwa Yesu majibu nitayapata. Lakini tangu umekuja kwa Yesu hiyo hali bado imekung'ang'ania. Ukiona umeendelea kubaki na hiyo hali, imeendelea kukaa na maisha yako, anza kujihoji maisha yako, anza kujichunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hakuna kitu unapitia leo kinaweza kukaa kudumu milele. Sasa jiulize, kwani kwako kinadumu? Kwani kwako kinaendelea kukaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nazungumza hivi, wewe piga picha kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, jumlishia huko. Amen. Amina. Tuangalie kwanza kitabu cha Luka. Luka 13:6-9. Twende kwa haraka haraka tuende kwenye kipengele cha mwisho cha kuhitimisha ili uondoke nalo hili. Roho Mtakatifu atusaidie. Kuna mahali alipeleke kanisa lake. Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Nitasoma kwa haraka haraka. Akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii, haleluya, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Yesu wakati anafundisha alitoa mfano. Akasema kuna mtu mmoja aliyekuwa na mtini ambao ameupanda katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu ya huo mtini. Amen. Lakini alipokwenda hakupata matunda. Unajua alifanya kwa muda gani kufuatilia mtini akakosa matunda? Amen. Biblia inasema asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta. Miaka mingapi? Mitatu hii naja nikitafuta matunda lakini sipati. Haleluya. Miaka mitatu akitafuta matunda juu ya mtini hakupata. Maisha yako ya wokovu, umeokoka ni miaka mingapi? Umeona matunda ya wokovu wako? Au kila mwaka wewe unakulia patupu? Kila mwaka huna kitu cha kusema Bwana amefanya ndani ya mwaka huu. Haleluya. Hakuna matunda yanayozaliwa kiroho wala kimwili kwenye maisha yako. Na tukikuna tunaona una jina la kuwa umeokolewa. Ukisema kwa Bwana Yesu asifiwe, tunakuona na wewe una safari ya kwenda mbinguni. Lakini mwaka kwa mwaka hakuna mabadiliko. Hakuna matunda kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Yaani hauongezeki kimwili, hauongezeki kiroho. Hakuna kinachozaliwa kwenye maisha yako. Hauna matunda ya rohoni, hauna matunda ya mwilini. Una miaka 6 kwenye wokovu. Anza kujihoji, kujichunguza, wapi unafeli. Huyu mwenye shamba, sikiliza. Mtunza shamba akamwambia, sikiliza bwana, sikiliza. Mwenye shamba alikuwa anataka ukatilie mbali. Maana unakuwa uko kwa hasara, maana unaharibu mpaka ardhi. Tunaelewana? Lakini mtunza shamba akamwambia, sikiliza bwana wangu, hebu nipe tena mwaka mwingine huu. Aufanyeje? Aupalilie, auwekee na mbolea. Labda unaweza ukazaa. Maisha yetu wapendwa, kuna mambo tumeingia nayo kwenye wokovu, lakini hatutaki kufika mahali tukaanza kujicheki na kujichunguza. Uanze kuona wapi ambapo unafeli, unakosea. Itakusaidia kuona kwamba hiki ambacho kinafanyika kinanifikisha mahali na feli. Cha kufanya ni kukifanyia palizi. Ukifanya palizi unapanda nyani, unang'oa. Palizi ni kufanyaje? Ni kusafishia, kuondolea. Unaondoa. Kuna vitu unatakiwa uondoe kwenye maisha yako, alafu uweke mbolea, alafu uone kama utakuwa mtu wa kuzaa matunda. Kuna vitu safisha, ondoa. Vitabia tabia ondoa, ndio kufanya palizi huko, ondoa. Ili mti wako upate sababu, weka mbolea. Kina friend wanajituni hapa Jumatano, njoo weka mbolea. Ijumaa kwenye mkesha, njoo weka mbolea. Jumatatu kwa mama, njoo weka mbolea. Tuone kama maisha yako yatabaki kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatubadiliki? Hapa imaanisha vitu kama vinne. Tunavipata katika kitabu kile cha Luka 8:5 mpaka tutakuwa tunamalizia hapo. Luka 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Luka hiyo hiyo, rudi nyuma hapo, sura ile ya 8 mstari ule wa 5 mpaka wa 8. Mungu ili aweze kufanya jambo kwenye maisha yako, cha kwanza anaanza kukutengeneza moyoni mwako, si ndio? Akutengeneze huko ndani, akutengeneze. Sasa Luka 8 mstari wa 5 mpaka wa 8 ni Ambao pia anazungumzia Yesu alifundisha pia kwa namna fulani ya mfano. Biblia inasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zianguka karibu na njia. Moja hiyo zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Mbili hiyo. Amen. Namba tatu. Namba moja tumeona ni nini? Njiani. Ya pili mwamba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Tatu. Nne. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Sikiliza hii habari. Mpanzi ni huyu, mpanzi ni huyu, mbegu ni hii. Ukisoma nakwambia kwamba kati ya hizi aina nne, let's say niseme hizi aina nne za mbegu ilikoangukia, ambapo tumepata kuna mwamba, udongo mzuri, miba na njiani. Zote hizi mbegu ilikuwa ni hii, mpanzi alikuwa ni huyu. Hakuna wapanzi wanne, hakuna mbegu nne. Kusema kwamba iliyopandwa kwenye udongo mzuri ikamea ni tofauti na iliyopandwa kwenye mwamba. Elewa vizuri, unaelewana eh? Wala iliyopandwa kwenye miiba ndio iliyopandwa kwenye njia. Alitoka mpanzi mmoja na mbegu zake njema zote mkononi. Alipozitupa huko, zilipoenda huko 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 ndio zilikutana na udongo au ardhi ya tofauti iliyopokea. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huko kwenye matokeo kila kimoja kikazaliwa kutokana na hiyo mbegu ilikoangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapozungumza kwa habari ya mpanzi na mbegu, nataka uanze kujihoji moyoni mwako. Amen.
Amen.
Nitajikita kwenye habari ya moyo wako. Amen. Napozungumza moyo, moyoni mwako, Mungu anapotaka kubadili maisha ya mtu, amen, anaanza kukutengeneza humo ndani moyoni, akufinyange. Amen. Ili neno lake linapoingia, haleluya, lipate kuzaa matunda. Tunaelewana eh? Sasa namba moja, andika. Tutaenda na hizo mtiririko hizo nani nne hapo. Njiani, njia. Unaweza ukasema hiyo njia ni aina ya, yani ni aina ya mtu mmoja, ni aina ya moyo wa mtu mmoja aliyeko mahali hapa. Wakati tutakapokuwa tunaendelea kujifunza utajikagua wewe uko kwenye aina gani hapa. Haleluya.
Amen.
Njiani. Unaweza ukaweka picha hiyo ya moyo wewe, yani moyo wako ni kama picha ya mbegu iliyoangukia njiani. Hawa watu ambao Biblia inazungumza kwamba mpanzi alipokwenda akaitupa njiani, akatupa hiyo mbegu ikaangukia njiani. Kilichotokea baada ya kutupa njiani ni nini?
Zilikanyagwa na ndege wa angani wakazila.
Alipopita nyingine ziliangukia karibu na njia, zikakanyagwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, naweza nikasema hawa watu ambao tukawa mention hapa, ambao mioyo yao imekuwa kama njia, naweza nikasema ni kama watu ambao hawako serious sana na neno la Mungu. Inapokuja kwao hawalichukulii uzito. Yaani hawako serious. Si tunaelewana? Yaani hawako serious, limekuja hivyo. Ni watu fulani ambao hawako serious, hawana maamuzi. Yaani hili ni la kwangu, au wakati anaendelea pale kama njiani anaelekea juu ya alichukue la kwangu, sio la kwangu. Yaani alichukulii uzito. Matokeo yake ghafla mtu kapita kalikanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao mioyo yao hawako serious sana na neno la Mungu. Hawana userious. Yaani ni watu ambao hawana serious, yaani ndani yao hawana ile juhudi na bidii ya kulitafuta neno la Mungu. Tunafundishwa hapa kila siku, lakini mtu kuwa serious kabisa, yaani ile serious kabisa, kung'ang'ania, anasema hapa mimi mpaka ni yaani mpaka nione Bwana amefanya. Userious huo hawana. Huyo ni sawa na mtu ambaye hilo neno limekuja kwake, Limeingia, moyo wake ni kama njia, linakaa pale, alielewi liende, lirudi, libaki, matokeo yake linakanyagiwa pale na ndege wanapita nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako wa namna hiyo katikati ya kusanyiko, haoni umuhimu, yani haoni umuhimu wa kujishughulisha, sio muhimu, yani sio kitu cha lazima, hakina userious wa hivyo. Nimelisikia sawa, ni la kwangu sio la kwako, hajui, halipe kipaumbele, hakuna. Huyu mtu maisha yake kubadilika ni ngumu sana. Ataendelea kubaki na hali yake ya kwanza aliyoingia nayo kanisani mpaka alitoka kwenye maisha yake ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hatapata neno ambalo litamsaidia kwenye maisha yake, kwa sababu hana userious na hiyo neno, linakuwa limekaa tu hapo njiani lina henghengi, mwisho wa siku linapita. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakwenda kwa haraka haraka sana kwa ajili ya muda. Namba 2, jiwe, mwamba. Amen. Biblia inasema mstari ule wa pili tunasema ni nini? Mwamba, eh?
Mwamba sita, mstari wa 6.
Mstari wa 6, mwamba. Hawa mwamba ni watu takasema mioyo yao yuko kwa Mungu sawa, lakini ana misimamo yake. Sisi tunaelewana? Ni watu ambao mioyoni mwao yuko kwa Mungu sawa, yuko kanisani, lakini ana misimamo yake. Sisi tunaelewana? Yaani anakuwa na misimamo yake fulani hivi ambayo huwezi kumsaidia. Haruhusu neno la Mungu likapita moja kwa moja likapasua ile tuseme, tunapozungumza mwamba tunapata picha, eh? Ukipata picha ya mwamba ulipo, si ndio? Kitu tunafanya kama strong. Anakiamini iko, anaamini tu hilo. Humgeuzi, humwambii kitu. Ana misimamo yake fulani. Kuna watu tunao katikati ya kusanyiko. Sasa neno linapokuja mtu wa namna hiyo kubadilika ni ngumu. Maneno nataka linapokuja likutane na udongo mzuri likubadilishe, likupolepole, likufinyange uwe mtu mwingine. Lingine kutana na mwamba kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu fulani ambao mioyoni mwao wana misimamo yao, wanajihesabia haki. Yaani kwamba yeye hakoseagi. Sisi tunaelewana? Yeye hakoseagi. Yeye anamkuniaga Mungu nazi. Hakoseagi, ni perfect 100%. Hakosei. Kwa anachokitenda, kwa anachokisema, yeye ni correct. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu na hiyo mioyo. Yaani hakosei na umsogelei. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu alivyo mpendwa, anataka mioyo iliyopondeka iweze kutuhurumia. Amen. Anataka moyo uliopondeka tushuke, moyo wetu, mioyo yetu ipondeke, atuhudumie. Atutoe kwenye level, atutoe kwenye maisha fulani. Tufundishwe, tufundishike. Unajua kwa Mungu hakuna cha mchungaji wala cha askofu. Ndio maana hakuna Biblia ya wanawake na wanaume. Hakuna Biblia ya maaskofu na ya washirika. Biblia ni nini? Anaisoma askofu, anaisoma mshirika aliyeokoka leo, anaisoma aliyeokoka miaka 20, neno ni lile lile. Tunaelewana? Amen. Hakuna mwenye haki na hatimiliki ya Mungu kwamba mimi ndio the best. Tunaelewana? Anataka Mungu kwake kama watu wake tu watu wa kunyenyekea, ili atuponde ponde na neno linapokuja litubadilishe, litutoe kwenye hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Inapofika mahali ukawa na misimamo yako, unamfanya Mungu akae pembeni asifanye moja kwa moja, maana una misimamo yako. Moyoni mwako umekaa kama jiwe. Hata neno likija, bali kwenye jiwe kwa nyumba limesemaje? Likija hilo neno kwenye mwamba linakosa, unafungia rutuba mwenyewe, neno halizai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ataniambia nini kaokoka juzi? Kwanza hata hajajaa Roho Mtakatifu, mimi nimejaa Roho. Wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimejaa Roho, ataniambia nini? Sikiliza. Maisha inatakiwa inafika mahali hapa, huyu mchungaji Fenty anaweza kaja akashauriwa pale na kakaangu Amri. Amri tupungiane mkono namna hii. Na ikawa imetoka kwa Bwana kabisa. Unaelewana? Unaweza kuona vile na udhaifu wake kama vile alivyokaa kwenye kiti kama, lakini Mungu anaweza akamtumia yule pale.
Kwa ajili ya neno kwa mchungaji Frank au mchungaji Chuku. Tunaelewana? Lakini ikafika mahali ukaanza kumuona amri kana kwamba kama vile huyu kwanza hata kuokoka ameokoka kweli. I say, ina maana umefika mahali ule moyo wako umejifanya wewe kama mwamba. Huwezi. Kuna mahali utafeli tu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mtoto mchanga kiroho na kadhalika anaweza pia kutumiwa na Mungu kwa ajili yako. Kikubwa tu wewe kuwa mnyenyekevu, tengeneza moyo wako muda wote uwe moyo uliopondeka, ili Mungu apate kusimama na kukuinua kwenye ndoa, kwenye huduma, kokote kwa tunahitaji unyenyekevu wapendwa, ili Mungu aseme na maisha yetu na neno analolituma kwetu lipate kupenya na lizae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sijakataa, naweza nikasema kwamba sio vibaya hiyo kuwa ngangari, lakini kuna mahali pengine tunapitiliza, tunamzuia mpaka Mungu kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio vibaya, sio dhambi kuwa na misimamo, tunaelewana? Lakini kuna mahali tunakuwa na misimamo yetu mingine inamfanya Mungu anataka kuachilia jambo kwa mtu fulani kwa ajili yako ukalikosa. Kwa sababu ya kile unachokiamini wewe na kile ambacho kimeongeza moyo wako, naamini iko ndio correct peke yako. Siwezi kusikiliza cha Baba Ima, siwezi kusikiliza cha Dada Amina, mimi am perfect. Kuna mahali tunafeli. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio vibaya, natangulia kusema, lakini kuna mwingine tu anakuwa yeye ni mtu wa negative mentality tu kabisa. Yaani kila kitu ni kupinga, yaani kila kitu ni kupinga. Yaani kila kitu ni kupinga tu, kupinga, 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 kupinga. Utapinga mpaka na vya Mungu kwenye maisha yako. Utapinga mpaka sauti ya Mungu. Njoo hapa tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo tujifunze, utakuja kupinga mpaka sauti ya Mungu. Kama Yona, kama samaki aliweza kunena kwenye kinywa cha Yona, Mungu anaweza kutumia mtu yoyote kusema na maisha yako kwa ajili ya huduma yako. Hakusogeza tu mahali. Mungu anaweza kusema na yoyote aliyemkusudia. Kama anaweza kumtumia punda akazungumza kwa ajili ya Balaki na Balaamu, anaweza kumtumia mtu yoyote mpendwa kwa ajili ya maisha yako. Sasa ukijifanya kama wewe huku mwana wewe ni mwamba, itakuja, haitazaa, haitatoa mizizi, itakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitoke hapo kwa haraka. Namba 3, miba. Watu wenye hii haiba, si niseme haiba, si nini, moyoni mwake ni kama hiyo iko cha kupokelea neno, hiyo mbegu. Tunajua kwamba mbegu ni neno la Mungu, amen. Huo udongo wa kupokelea huo moyo wake umekaa kwa staili ya miba, amen. Tunapozungumza miba, miba ni kitu kichungu, si ndio? Kikuchana lazima ushtuke. Kwa kuna mtu tu moyoni mwake amejaa uchungu. Tumesoma hapa kwenye kanisa la kwanza la Daudi, kusanyiko lake la kwanza kabisa, Bwana Yesu asifiwe, la watu 400 kwenye Samueli wa kwanza. Watu waliojaa uchungu wamekuja kwenye kusanyiko, wamejaa uchungu, wamejaa masononeko, wamejaa makorokoro. Sasa ukishaona umeingia, yaani umeingia kwa Yesu, ulikuwa na hiyo shida, anza kumwomba Roho Mtakatifu akuondolee hiyo hali, ili ageuze huo moyo wako uje kwenye hali ya udongo mzuri, ili mbegu inapokuja ndio itakapokutoka, utakapopata mashujaa. Sasa wale waliosoma kwenye Samueli wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wale hawakuja hivi hivi wale mashujaa wa Daudi kwenye Samueli wa pili, hawakuja hivi hivi. Ilimjaribu Daudi kwanza kuwafundisha na kuwatengeneza, ikafika mahali kweli Bwana akawatengeneza mioyo yao. Mwisho wa siku wakatokana kwenye uchungu, wakatoka kwenye ziki zao, wakatoka kwenye roho zilizowafunga kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamejaa tu chuki, makwazo, uchungu. Na watu wenye mioyo hii iliyojaa uchungu, iliyojaa ziki, iliyojaa hizo hivyo hivyo, kana kama kwenye mstari wa 14 hapo chini utapata vizuri. Amen. Ukiendelea kusoma mstari wa 14. Hao watu ukifuatilia maisha yao, kwa sababu mioyo yao wameshindwa kuelewa, mioyo yao ni sawa na udongo wa miiba. Tunaelewana? Mioyo imejaa uchungu, chuki, makwazo, hivyo. Hawa watu ukichunguza kwa asilimia kubwa ni watu ambao Wanachagua aina za mafundisho, wanachagua na aina za ibada. Ndio utawakuta leo wameenda kukanyaga mafuta, kesho wako kwenye maji. Kama kwa sababu mchungaji Fengi hapo, ukiwakuta kwenye ibada zile za kuvunja, piga, wanapiga. Kwa sababu haleluya, wamejaa uchungu, wamejaa dhiki, wamejaa tabu. Wanapenda kuchagua mpaka aina ya ibada, yaani mpaka aina za ibada wanapenda kuchagua. Yaani akisikia kule leo kuna ibada ya deliverance fulani yumo. Leo kule kuna kwenda kukanyaga mafuta anaenda. Kuna kwenda kuogelea kwenye maji anakwenda. Kuna utakaso sio wa nini yupo. Anashindwa kuelewa ni kitu hiki. Mungu ameshaiachilia mbegu kwa ajili ya maisha yako ambayo ni neno la Mungu. La kukutoa kwenye hiyo hali yako ni wewe kujituni ndani ya moyo wako. Moyo wako uwe kama sehemu ya udongo mzuri, ili ile mbegu inapoachiliwa kwenye maisha yako ipate kukuzalia matunda ikutoe kwenye hiyo hali ulionayo. Mchawi sio, sijui nisemeje. Mchawi ni moyo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakimbizana ukisikia huko huko ibada hiyo, anafanya kusikilizia ibada ya nini leo, iko wapi leo? Mara Temboni, kesho kutwa yuko wapi kule wanapeka kwa bulldozer. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao wanapenda paka kuchagua aina za ibada na mafundisho. Na hao watu kwa asilimia kubwa sana wanapenda pia vitu vidogo vidogo kuvikuza kuwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vidogo vidogo kuvikuza kuwa vikubwa. Na wala bila mantiki. Lakini kwa sababu tu moyo wake, yaani kitu kidogo kinaweza kukiwekea mazingira kikaonekana kama kikubwa, kama kina shida, kama kina tatizo. Lakini kumbe hakina tatizo hilo. Tunaelewana? Ni kwa sababu ya aina ya moyo wake ulivyo. Una aina ya sura ya miiba. Mchungaji, nisomee hiyo sura hiyo ya miiba inazungumzaje hapo kwa kumalizia.
Ya anasema zingine zikaanguka kwenye miiba na miiba ikamea pamoja nazo.
Amen.
Ikazisonga.
Amen. Ikazisonga. Yaani kuna vitu tu vina yaani hivyo. Kama utakuwa unafika kusonga tu mara ya yani aliyopita, huyu kanifanyia nini? Umejaza tu uchungu, hadi hawa wanipendi. Yaani ona, mchungaji akipanda pale lazima atuzungumzie, lazima aseme. Yaani ni mtu ambaye moyo wake huyu mtu kupokea na kubadilika pia kwake ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kwake pia kupokea na kubadilika kwake ni ngumu, wapendwa. Yaani mtu akucomplain tu na yeye, yaani hivyo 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 hivyo. Yaani kupambana hivyo vitu vidogo vidogo kuvifanya kuvikuza kuwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lile kanisa, yaani wale, yaani hivi. Akatafuta na ushauri kwa sababu aenda kuona ushauri mwenzake naye mwingine, kumbe naye ana roho ya nini? Ya mwamba. Sasa mkutana roho ya mwamba na moyo wa mwamba na moyo wa miiba. Ndio anashauriana. Kuna nini hapa? Kuna mmoja ambaye alikupita kabisa, hata mizizi alikutoa. Wapo wanakutana na mkine, wanakutana wale wote watatu. Wanakutana ambaye yeye moyo wake neno linakaa hapo njiani tu linasubiri saa ngapi linakanyagwa liondoke. Anayeongea naye moyo wake mwamba, anayetoa ushauri moyo miiba. Unapata hiyo picha? Kuna mtu anamponya mwenzake hapo? Kwa hiyo katikati yenu hata mmoja atakayebadilika hata huko. Tutakuwa tunakusanyika hapa miaka 5, miaka 6, tulivyoingia nayo ni vile vile, hakuna hata mmoja ambaye akasema jamani mimi leo hii ni shujaa. Amen. Leo hii ni shujaa. Hatubadiliki. Ni kwa sababu ya mioyo yetu hatujaitengeneza iwe kwenye hali ya udongo mzuri. Unajua ukitengeneza moyo wako kukaa kwenye udongo mzuri, mpendwa, Bwana akiona kweli umejituni moyo wako kukaa kwenye udongo mzuri, Bwana atakufunulia channel. Yaani utaona mbingu ziko wazi kwako. Channel itakuwa zinakuja tu zenyewe, kila walipokea sana hili la kwangu Bwana. Ukilishika ukalifanyia kazi linakuvusha, na kweli Bwana amenitoa. Amen. Lingine lingine sema hili la kwangu Bwana. Sikiliza. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Mungu alisaidie kanisa lake. Apondeponde mioyo yetu, atutengeneze tutoke kwenye hali fulani. Tutabaki hivi na majina yetu hivi.
Hivyo hivyo tulioingia nayo, niliingia na ziki miaka 6 kwenye wokovu, bado nina ziki. Shida sio kwa Mungu wapendwa, shida haiko kwake, shida iko kwetu. Shida haiko kwake, shida iko kwetu sisi. Hata ninafanyaje kwake kati nikiangalia ule moyo wake umejaa uchungu, umejaa hivi. Achilia Mungu akupondeponde, akufinyange, shuka, nyenyekea. Alafu uwe na sikio la kusikia, uje hapa tujifunze, usikie sauti ya Mungu. Mungu unapojiachia, sasa nikwambie, mimi nimejifunza hivi, unapokuwa unapomwambia ukafika ukamwambia Mungu, niko hapa. Wewe ndio mimi hivi ndivyo nilivyo. Wewe unajua moyo wangu vyema. Wewe kuwa unasema na mimi kwa njia yoyote na nihakikishe hii sauti ni ya kwako. Ukiwa mtu wa namna hiyo, wa kujiachia hivyo na ukamwachia Mungu moyo wako kwa uwazi, utaanza kuona Mungu anakuletea watu sahihi kwenye maisha yao, maisha yako. Na anapokuletea watu sahihi kwenye maisha yako, watakaokuwa wakisema na wewe, unaona hili Bwana ndio lilikuwa linanisumbua kwa kweli, hili ndio lilikuwa teso. Unaanza kushangaa, yani wala upambani tena hivyo kwa akili zako, maana huku umeshatengeneza moyo ambao uko tayari sasa kile linalokuja Bwana anakuwa tayari anasema na wewe. Amen. Umeshatengeneza huko moyo wako, umeshaambia Bwana, mimi sitaki nikija Bwana nitoke kwako, na linalotoka kwako Mungu nilisikie linanitoa mahali, linanipeleka mahali. Nisikie kabisa Mungu linanibadilisha kuanzia mifupa, linanibadilisha mpaka ufahamu wangu. Ukiona unapokea neno pia halikubadilishi, ndio urudi uanze kuangalia pia kujichunguza. Nimeanza tangu nimeokoka, mafundisho yanayofundisha mbona hayanibadilishi? Chunguza moyo wako leo hii, uko kwenye yale makundi matatu. Je, moyo wako ni miiba? Moyo wako ni mwamba? Moyo wako ni njia? Bwana Yesu apewe sifa. Ukijichunguza hapo ukajipata, itakusaidia kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie afinyange moyo wako mpaka uishi kwenye udongo mzuri. Au ukirudi kwenye udongo mzuri, likija tu na linazaa matunda na unaona matunda yake kweli, bwana linakutoa mahali. Unajua hili kweli lilikuwa ni kwa ajili yangu, na kweli nimekaa vizuri saa hii, maana linapokuja linanitoa mahali na naona matunda, ninaona matunda kwenye hili, ninaanza kuona matunda ya wokovu wangu, naanza kuona matunda ya utumishi wangu, naanza kuona matunda ya huduma yangu. Usipokuwa huoni matunda kwenye huduma, huoni matunda kwenye utumishi wako, jihoji moyoni mwako leo hii kwenye hizo makundi matatu, moyo wako umekaa kwenye eneo gani? Simama kwenye miguu yako hapo ulipo. Simama na miguu yako hapo ulipo. Haleluya.